Maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu wakiongozwa na katibu mkuu wa ujenzi na miundo msingi Eunice Macharia wamesema kwamba mikakati ya kuliporomosha jumba hilo imekamilika.
We have agreed that the work for demolition or removal of the debris will start immediately today. That has been agreed with the developer, and he will be supervised by the team of the multi-agency representatives who are here. So we expect the work of removal of the debris to go very, very smoothly.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa halmashauri ya kuangazia ujenzi na kuthibitisha ujenzi wa nyumba nchini Maurice Akech amedokeza kuwa taratibu hitajika za kujenga msingi wa jumba hilo hazikufuatwa kikamilifu.
The primary structure, the primary elements that support the structure, which is the columns for a building, have actually given up. And that could have been, as been also preliminarily indicated, subject to detailed investigation, could have been as a result of subsidence or foundation failure. Ile mchanga inabeba huko chini, maybe pia ilisikia uchungu kidogo ikaenda, na columns ikaenda, na building ikaenda.
Pia imefichuliwa kuwa mmiliki wa jumba hilo alitumia wahandisi bandia kujenga jumba hilo kwani hakuna hata mmoja anayeonekana katika orodha ya vyama husika vya wahandisi nchini.
This is a typical example where the developer is going to lose the entire investment simply because they did not hire competent professional engineers. And more often than not, they actually bring them on board only for the purpose of the structural design and approvals. And after that, they shun them and bring in incompetent fundis to proceed with construction works.
Wananchi wamehimizwa kufanya kazi kwa karibu na kikamilifu na wahandisi tajika.
So our plea and our appeal to the public is to make sure that involve engineer not only just during the design but also during construction supervision.
Mkasa huu sio wa kwanza kaunti ya Kiambu. Kwa muda wa chini ya mwaka mmoja na nusu sasa, zaidi ya majumba 7 yameripotiwa kubomoka kaunti ya Kiambu.
Who appears together with Mr. Sagana.
Kwengineko, katika kesi dhidi ya gavana wa Migori Okoth Obado, shahidi mmoja amefichua kuwa usiku wa kifo chake Sharon Otieno alikuwa akijivinjari na rafiki yake katika hoteli moja wakati mwanaume mmoja asiyejulikana aliungana nao.
For the second accused person,
Twende polepole. Kuna mtu jamaa mmoja
Mmoja
alikuja
akaingia direct bila alinisalimia, akaingia direct akaenda kwa hao wawili.
kwa hao wawili, na huyu mtu ambaye alikuwa ameingia direct na akasalimia ni mtu unamfahamu?
Sikuwa nafahamu yeye.
Shahidi huyo ambaye ni mhudumu katika hoteli ya Gracia mjini Rongo alisema kuwa mwanaume huyo alilipa bili ya pombe ya Sharon na rafiki yake na wakaondoka pamoja.
Umetuelezea kwamba alienda akafika akaenda kwao direct, alafu ukamwona akienda kwa choo.
Yes.
So baada ya hapo
Akarudi ndani ya bar mahali nilikuwa nimekaa, kwa sababu amepita hawa, akakuja direct mahali nimekaa, akaniuliza, akanipatia pesa hiyo 1000 ya hawa ya pombe ya hao. Ameniambia hiyo bill, hiyo pesa ni bill ya hao hiyo pombe yenye walikuwa wanakunywa hapo.
Okay. Baada ya huyu kukuambia, huyu alikuwa mjamzito, akikwambia ukae na change ya 250, akakuuliza kama umelipwa, ukasema ndio na change ni 250, akakwambia ukae nayo, ubaki nayo.
Yes. Yes.
Ni nini hao watu wawili umesema waliamka, ni huyo mwanaume na huyu msichana mjamzito, ama huyu msichana aliamka pekee?
Yes. Yes. Walitoka pamoja.
Walitoka pamoja.
Yes.
Pia alionyesha picha za kamera ya CCTV za mlango waliotumia kutoka nje ya hoteli.
Umesema kwamba hao watu watatu walitoka, unaweza tuonyeshe walitokea mlango gani?
Walitokea mlango ya bar.
Mlango ya baa.
Yes.
Mlango ya baa iko wapi?
Ni iko hapo.
Kifo cha Sharon kilitokea usiku wa Septemba tarehe 4 mwaka wa 2018 eneo la Owade, kaunti ndogo ya Rachuonyo, Homa Bay. Gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na Caspar Obiero wanashukiwa kutekeleza mauaji ya Sharon na mtoto wake ambaye hakuwa amezaliwa. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Ruben Caleb.
counsel in attending, and therefore had requested that Should the matter be proceeding for hearing, then it be scheduled.